Ya, hata mwezi wa 12 hivi. Unaona tunabakia sisi na kakaangu na tunapata mwanamke kwenda kupigia pale pale nyumbani.
Sasa toka ulianza kusema utanioa utanioa, na mpaka sasa sijaona lolote wala chochote.
Ya. Sawa, unasema mzuri sana. Ila ya, tunajipanga. Unaona najipanga hivi, baada ya kujipanga mambo yatakuwa fresh. Usikuwe na wasiwasi. Ya.
Sawa, naweza kupendelea hiyo siku itokee kabisa.
Na wasiwasi zitatokea tu siku moja hivi tunapanga vitu mzuri sana.
Ndio, haina shida, nisubirie hiyo siku kabisa.
Sawa. Maana siku itakuwa kubwa sana.
Ah.
Usikuwe na wasiwasi.
Tutu! Tutu! Njoo, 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 njoo mara moja, wahi mbio.
Je, niko kuya.
Uya.
Nikuye.
Ndio.
Chwa kakangu ule anganiita pale.
Sawa.
Sijui kama ananitia nini, lakini subiri hapa kidogo.
Sawa.
Nakuja. Nitia nini?
Peti, nilishakwambia mara ngapi usikuwa unaikaa maeneo kama yale lakini.
Ovyo. Vya nilikuwa ona jua ilikuwa mingi sana, nikala tu pale nijipolesi tu na ule bila pale.
Eh? Angalia Peti. Jielewe. Sawa? Nakwambia kila siku wewe unajielewa. Kumbuka maneno ambayo baba alisema lakini. Sawa, hamna tatizo. Wewe mara moja nikute nyumbani.
Ya, hakuna shida bra.
Usipite hata dakika 2, sawa?
Ya, nakuheshimu sana mkuu wangu.
Okay, ndio hivyo.
Sawa sawa.
Kwa mara moja naomba nyumbani ufike.
Sawa sawa.
Sawa.
Okay. Kaka.
Naam.
Ai.
Salama Tutu.
Pesa kaka.
Hivi kwa nini unapenda kunisikia lakini ndugu wangu? Eh?
Kaka mimi nimekusikia.
Sasa kama unanisikia na kama unanisikiaga, kwa nini tena wewe unaikaa maeneo kama yale? Eh?
Kaka na wewe, ni wewe nifike tu kadogo tu baadaye tena nirudie sina fika hivi.
Hapana mdogo wangu.
Chako anakuwa mzembe sana kwenye kazi. Yaani tulifeli kazi isiyo kuacha watu kufeli. Tunafeli kiujinga tu.
Sasa kama nawe unakuwa mzembe sana. Na utakiwa ujirekebishe sana. Sio vizuri. Ukipewa kazi timiza kitu uliambiwa. Kila kazi unafeli tu. Lini sasa utakomaa? Utakomaa siku gani?
Samahani.
Samahani bosi. Yaani pale tungeshikwa alafu tunakufa na ungesema eti bosi msamani.
Haitajirudilia tena, mimi nishaomba msamaha.
Utakuwa jiangalie sana. Jua ukiwa mzembe kwenye kazi utaishia jela kazi yako. Hautaona mtu kula kwenda kuangalia kule.
Sawa.
Maeneo kama yale sipendi unaikaa. Eh, ndugu wangu.
Kaka kweli ni kweli, lakini nitembee tu kadogo tu sinarudia tena hapo sasa hivi.
Angalia.
Ya.
Tambua kwamba baba na mama walivyotuacha wametuacha sisi wawili. Na mimi ndo kama sasa hivi baba yako tena mimi ndo mama yako. Sawa?
Ndio kaka.
Hey, kwa hiyo inabidi unanielewa na unanisikiliza. Usio unatoka bila ruksa yangu. Sawa?
Ya, kaka mimi nakuelewa.
Umenisoma vizuri?
Ya, nakuelewa sana.
Okay. Haya, ingia ndani uchukue chakula ule. Ala? Yaani mtoto mwenye ujionea huruma.
Bosi, inabidi unamweleza masuala ya urembo wake sio kwenye kazi.
Na muweke kwa mazoezi sana, kama mazoezi sana. Sio nakaa kizembe kizembe.
Sawa mkuu.
Sio unasikia tena bosi kunituma na kazi tu nyingine akiharibu. Mimi mwenyewe ndo naanza kwa kumharibu.
Hapana, mwanaume arombaki murongo hapa.
Ngoja kwanza.
Mwanaume njona.
Sisi tungali tunacheka.
Ndiye. Nini? Mwanaume arombaki murongo.
Hapana, tushakuwa wote na parite ishakuwa wa.
Samani, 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 samani. Jamani, samani. Samani, mimi niko mwenzenu tu, samani, samani. Ninaishwa tu mwana.
Unaishwa? Alafu simama. Simama kama utatembea.
Okay. Mimi hapa nina dili. Dili ni moja tu. Napenda nipate albino. Nichezee dili.
Tayarisha mkaguu.
Tayari.
Sije kuwa mtuma na polisi.
Asote basi wanaume nao wanaona. Batondaki murongo.
Hapana, mimi ni mwenzenu kama mimi.
Yaani mkubwa, nafikiri tayari umeshamsikia.
Ya, nimemsikia. Sasa boss.
Ndio.
Sisi kazi hapa tunazifanya sana. Kazi kama hizo. Lakini nakwambia ni hichi. Kazi tunafanya. Halafu uje ugeuke. Tukishapatana tumepatana. Sisi wabaya sana sisi.
Niamini.
Okay, inabidi ujiamini.
Sina.
Sasa kazi tunaifanya. Inabidi kesho mzigo wako utaupata.
Ngai.
Ngoja baadaye. Baya mabiro ulitukuta hapa kuomba. Hata kwa mwanaume.
Fresh sana. Tachukua na hela zenu na
Ya. Sasa jamaa, hole wako.
Shika kwanza hii. Advance.
Yeye ndio mwanaume anatakiwa kufanya kazi hivi. Na kazi yako tutakufanyia tena kwa makini sana. Boss, naona mzigo. Boss. Asante kwa kuniamini boss.
Sasa hii deal tena nyingine inakuja kwako. Sitaki tena uzembe.
Sawa boss.
Unacheza naye, unaenda unaigiza pale kama mchumba wake. Ni lazima mtongoze.
Sawa boss.
Tena sitaki uzembe. Sitaki nini?
Uzembe boss.
Mshoto wa kushoto.
Imani niko naenda yote.
Wakutoka. Kia kwanza.
Okay. Tutu.
Pesa kaka.
Njoo mara moja, njoo wai. Sasa mara moja angalia, ingia ndani ubadili hizo ndala hizi ili twende shambani leo. Sawa, harakisha.
Ah, kaka leo mimi kushamba leo sitaenda kushamba kakaangu. Mimi nasikia uvivu sana leo na nimeumwa.
Angalia tu.
Yeah.
Sawa? Ndio, ni kweli unaumwa, lakini jikaze, maana tuna kazi tunaenda kufanya kule, ni kupalilia kaburi za wazazi wetu.
Ah, kaka mimi leo sitaenda leo. Wewe ndi tu kushamba baadaye, wewe palilia palilia pale, unamaliza unarudia utanikuta niko hapa.
Tutu.
Na bakia niko achunga nyumba.
Angalia, unajua kama muda mwingine wasikuelewi kwa hali yako. We kila mara we mbishi, kila mara mbishi, kila mara mbishi. Unakuwa unafikiri nini kwa kubishabisha kwako kote huko?
Kaka mimi sikubishi, kaka mimi nakwambia mimi nagonjwa. Nakwambia nini? Wewe nakwambia tu wewe nenda kule uende palilia kaburi za wazazi wetu, kisha unikute hapo mimi nachunga nyumba.
Fanya hivi, sawa?
Yeah.
Njoo nikuonyeshe. Njoo.
Sawa basi kaka.
Angalia. Angalia.
Yeah.
Unaona kuanzia hapa kufika ti mpaka pale na kisha umemaliza hichi chote tumekimaliza kabisa. Sawa?
Ya kaka.
Ina maana hapa poli kizidi hapa mbwa atakuwa mwingi sana hapa. Kwa hiyo ujikaze, maliza kazi yote hii, kitu kinaenda fresh, au sio?
Sasa kaka usikuwa na shaka, mimi nitamaliza na kupiga kazi yote.
Ngoa ngoa kabisa, mimi naenda hiyo.
Sawa sawa.
Sawa?
Okay kaka.
Okay, ubaki fresh.
Nalikuta namaliza.
Sawa sawa, ni fresh.
Okay.
Bila samani.
Naona uko mkazi.
Ya, niko mkazi.
Sasa kaka, niko naulizia naweza jua kwa Beti.
Beti.
Ndio kaka.
Ah, kwa na Beti. Sijui kama ni mtaa wa 7 kule kama mtaa wa 8 kama wapi kule sijui.
Sasa kaka nitapajuaje?
Ya, tawajua. Lakini dada samani. Ya, unaitwa nani?
Ndio kaka. Mie naitwa Vivian.
Ya. Vivian. Jina lako nzuri kama jinsi ulivyo.
Ndio vile.
Ya. Ila ya.
Merci sana kaka.
Sawa. Kwa Vivian nitakuonyesha, lakini na jambo moja ambayo inanivutia kwako.
Ndio vile.
Ya.
Niambie basi.
Kifupi mimi nakupenda.
Eh kaka, merci.
Ya.
Na mimi nishakupenda.
Ushanipenda.
Ndio.
Na nilikuona sasa ulikuwa unaenda wapi? Ulikwenda huku au hapa?
Na nakosa kujua kwa Babeti na tena kwa nyumba.
Ah, maana yake nilikuwa tena unataka niende kuonyesha kwa Beti.
Eh.
Basi twende hivi.
Kweli wazazi wangu nyinyi mmeniacha mwenyewe. Da. Okay. Asante. Mungu mzidi kutulinda, kutuchunga kabisa kwa yote tunayokuwa tukiishi ndani yayo.
Usiogope, usiogope mwanangu Ramsy, ni mimi baba yako,
Papa?
wala huwezi kuniona hata ukinitizama vipi,
Uko wapi baba?
huwezi ukaniona. Muda wote na wakati wote niko pamoja na wewe, ila hongera sana kwa kazi uliyoifanya kwa ajili ya kuweza kuniandalia na kunitengenezea nafasi ambapo naishi.
Kwani baba uko wapi?
Huwezi kuniona, mimi ni nafsi tu, huwezi kuniona. Ila hongera sana mwanangu, lakini kwa sasa nakuomba uwe na roho ya shupavu, uweze kuinuka imara na kuweza kufuatilia mdogo wako, maana katika muda huu mdogo wako yuko katika matatizo tena makubwa sana, na ukichelewa anaweza akapoteza hata maisha.
Hai? Papa. Kwani kumetokea nini?
Vaa moyo wa ushupavu mwanangu, tayari mdogo wako ameshawekwa nguvuni na watu wabaya, na ukizembea basi atapotea. Ila usio na shaka, kwa sababu mimi baba yako niko pamoja na wewe, sitokuacha kamwe, sitokuacha kamwe, sitokuacha kamwe, sitokuacha kamwe.
Baba. Baba! Tulia wewe. Tulia. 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 Funga kamba. Tulia wewe.
Oui, oui. Oh, Eza OPG, les drums. Oui, c'est les drums. Monsieur, ok. Les prisonniers là n'est pas là? Ah, depuis quand? On va commencer à le rechercher ici. Pas de problème, on va le rechercher. Oui, merci, merci, pas de problème. Alors, il faut que tu t'efforces d'aller voir monsieur le procureur est là à Bukavu. Ok, ok, merci. Pas de problème. Là, je dois terminer tout cela. Un instant. Pardon? Ok, entrez.
Okay, merci. Samahani mkubwa.
Ok, pas de problème.
Yeah, ndio kama nimefika hapa ni kwa sababu ya kesi ya mdogo wangu. Okay. Kwa mdogo wangu wakati nilipokuwa shamba nimerudi nyumbani nikakuta mdogo wangu hayupo tena. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba ametekwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo ningehitaji msaada wenu wa dhati sana kwangu. Na ningeomba muwe nyuma yangu popote pale ambapo mimi nipo.
Kwa sababu mimi nataka kuingia kwanza harakati kwa kuangalia namna gani nitakapomuona mdogo. Kwa hiyo ningehitaji sana msaada wenu, maana nyinyi ndio serikali ambayo inaweza kutusaidia.
Okay, mzuri sana. Ule petit frère yako puisque balimkamata na mbakele.
Bo, kwanza nilimwacha mdogo wangu hapa alilie pale nyumbani. Mimi nikamwacha nikaenda shamba. Lakini nilirudi sijamuona. Ilikuwa masaa 3 hivi, maana mimi nilimwacha saa 2, masaa 3. Ilikuwa saa 3.
Anaweza kuwa waaji gani? Anaweza kuwa na miaka ngapi?
Ana miaka 18 sasa.
Yuko na 18 ans.
Ndio.
Est-ce que iko normal ule mtu? Mon aspect yake iko normal ou bien?
Yeah, ndio, iko na akili ambayo iko bien. Ndio kabisa.
Okay, haina shida. Bo, tokana na ile sie kama vile serikali tutaangalia comment tujiforcer pour que les problèmes tumalize. Nde totraitaka ba problème oyo.
Aha.
Nayebi ke tokozala biso na yo mpe tokozala mpona ma recherche ya moto oyo.
Okay.
Nayebi ke tokosilisa biloko oyo. Hapa njo fashi tunamalizaka ma problème yote.
Ndio.
Okay. Alors usikuwa na papa.
Okay, na ndio maana nilikuja hapa kwa sababu najua hapa ni serikali na itanisaidia kwa hili jambo.
En tout cas, hapa tunamalizaka problème zote kama iko mashida hatukalaki na problème parce que tolingi bato nyonso bazala mpe.
Kwa hiyo ningehitaji kabisa msaada wenu sana kabisa.
Problème eza te, biso tokosilisa biloko nyonso oyo. Sikoyo kama ba problème inaanza ingia mumungini, iko nakia vulgariser ma esprit ya batu, inavuruga batu. Alors hatuwezi penda ile situation ikuwe. Biso tokosilisa.
Leo tulia wewe, tulia. Mbuzi wewe. Funga vizuri.
Nafanya nini?
Unafaa fyoto. Wewe uko franga wewe.
Asante basi, mimi ningeomba tu pamoja. Wacha mimi kwanza niharakishe nikutane niangalie mambo gani kisi mengine ataendelea.
Ashina problème, we ashina problème. Enda tutaangalia komashi tutamaliza ile yote. Boy.
Asante mkuu. Baki salama mkuu. Okay, pamoja sana. Okay, merci.
Akozala mopa.
Tutu! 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 Tutu!
Ailani. Tulia.
Bila take oya, shika ulinzi hapo kwa mlango wa mbele na wewe unashika nyuma kule.
Sawa mkuu.
Tutu! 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 Tutu!
Ramsy, Ramsy mwanangu,
Papa.
mpaka sasa niko pamoja nawe. Wacha nikusaidie. Usitoe mwanangu, hiyo ndiyo itakayokusaidia hadi sasa, maana tayari haupo tena mbali na mdogo wako. Pia itakapotoka usishtuke, maana imekuja kama msaada wako tu, bali si kwa mwingine.
Sasa baba, mimi naelekea wapi sasa?
Nenda kuume, na itakuongoza zaidi na zaidi, japo nisipokuambia. Nenda, nenda, nenda.
Oya. Kazi imeshamaliza. Nataka Nataka mzigo wangu.
Subiri basi nikupe mzigo wako. Shika mzigo wako.
Nafuata yule hapo.
Sina haja na wewe, nina haja ya mdogo wangu. Sawa? No!
Unanifuata fuata.
Sikufuate wewe, nafuata mdogo wangu.
Hii mali yangu, hii mali yangu.
Sasa ni vizuri tuonyeshane kama kweli ile mali yako au mali yangu mimi.
Hata tulia basi, tulia. Tulia. Tulia hapo na mimi hapa.
Uko chini ya ulinzi.